Habari, je, unafahamu vitu gani husababisha harufu mbaya ya mdomo? Harufu mbaya ya mdomo kitaalamu huitwa halitosis. Mara nyingi hali hii huathiriwa na kile tunachokula na jinsi tunavyotunza meno yetu, na mara nyingi hali hii pia huweza kuashiria matatizo ya afya ya kinywa. Na zifuatazo ni sababu mbalimbali zinazopelekea tatizo hili. Usafi mbaya wa meno, uundaji wa plaque ambazo husababisha ugonjwa wa periodonto na kuchangia harufu mbaya ya mdomo, na maambukizi ya mdomo ambayo hutokana na uchimbaji wa jino, ugonjwa wa fizi na vidonda vya mdomo huchangia harufu mbaya ya mdomo. Na pia mawe ya tonsils. Mawe madogodogo yaliyofunikwa na bakteria ambayo huunda kwenye tonsils yanaweza kutoa harufu mbaya na kuchangia halitosis. Matumizi ya tumbaku na kuvuta sigara huongeza hatari ya ugonjwa wa fizi, hivyo hupelekea harufu mbaya ya mdomo. Na mlo ulio na protini nyingi, vyakula vya sukari na vyakula vyenye viungo vingi, pia vinywaji vyenye asidi kama vile kahawa huchangia harufu mbaya ya mdomo. Na je, ni vitu gani ambavyo mtu anaweza kufanya ili kuzuia tatizo hili? Ni kama vifuatavyo. Kwanza, unapaswa kupiga mswaki mara mbili kwa siku na dawa ya meno yenye fluoride. Badilisha mswaki wako kila baada ya miezi 2 mpaka 3. Pia unashauriwa kumtembelea daktari wako wa meno angalau mara 2 mpaka mara 3 kwa mwaka kwa ajili ya uchunguzi. Acha kuvuta sigara na epuka bidhaa za tumbaku, kwani hizi huchangia sana magonjwa ya fizi na kupelekea mdomo kutoa harufu mbaya. Pia kunywa maji mengi ya kutosha na tafuna gamu isiyo na sukari au peremende ili kuongeza mate ambayo husaidia kusafisha kinywa chako.